Mbunge wa jimbo la Monduli Fredrick Lowassa ametoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa tanki la maji ama kununua simtanki jipya, hatua za kwanza kukabiliana na ukosefu wa maji katika shule ya msingi Akalia kata ya Sepeko. Haya yamejiri katika ziara yake ya kutembelea na kukagua madarasa ya shule hiyo, ambako kati ya changamoto zilizoainishwa ni pamoja na ukosefu wa maji, ukosefu wa madarasa, ukosefu wa vyumba vya walimu, hali ambayo inapelekea kuchukua hatua ya dharura ya kutoa pesa taslim shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa tanki iliyopasuka ama kununua simtanki kufuatia shule kutarajiwa kufungua wiki ijayo. Awali akizungumza, mkuu wa shule hiyo Petro Ashume amesema changamoto ni nyingi, lakini ombi lake kubwa la kuwanusuru watoto wanaotarajia kufungua shule siku za karibuni ni kutafuta namna ya kuyakarabati matanki ili waweze kupata maji kwa ajili ya walimu na wanafunzi. Aidha, mratibu wa elimu kata ya Sepeko Farida Masei amesisitiza kwa kuongeza kuwa ukosefu wa maji utasababisha utoro wa wanafunzi wanaotoka umbali mrefu kutokana na ukosefu wa maji ya kupikia chakula cha mchana kwa wanafunzi hao, hivyo kumuomba Mheshimiwa mbunge wa Monduli aweze kutoa usaidizi wake. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.